Yetu. Hatua nyingine ya kiroho ambayo Wakristo ambayo shika nilikuwa nishaisema ni kutoa cha kumi na sadaka. Ukisoma Malaki sura 3 mstari wa 8 inasema ya kwamba munaniibia. Mwanadamu ananiibia kwa nini? Mwanadamu ananiibia kwa cha kumi na sadaka. Kisha pale tukienda nasema hivi, aseme munipime. Anasema mfanye nini? Munipime kwa cha kumi yenu na kwa sadaka zenu, asimuone kama sitawafungulia madirisha ya nini?
Ya mbinguni.
Sasa mara ngapi ushapima Mungu? Na usitoe cha kumi na sadaka juu Mungu akuoblige Mungu aseme natoa cha kumi na sadaka hii mwezi na mimi nipe nyumba. Hapana, Mungu haiko radio. Mungu haiko testere yenye utakuwa na testere yenye unapenda ndio akufanyie. Kwa hiyo unaweza ambia Mungu nifanyie hiki na hata akifanya atabakia tu Mungu. Huko unaweza ambia Mungu mwezi fulani baba isipite na wewe alifanyia hiki na ile mwezi itapita, anasema ngo kwanza nipitishe mwezi nione kama ananipenda.